Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na bolewa na kombolewa na damu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, ulionyesha
Pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, nikombolewa kwa damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nitauona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Najua taji
Imewekwa
mbinguni tayari
kwangu,
muda kitambo
atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia
kwa bei ya mauti yake,
nimekuwa mtoto wake.
Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Kukombolewa
Na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nitauona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, Kitambo atakuja ili aliponiwepo. Kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Amen. The Lord richly bless you.
Bwana abariki.
Kombolewa, mimi ni mwana wake kweli. Let's say a word of prayer. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Bwana Yesu Kristo, jioni nyingine njema twasema ni asanti kutupa fursa ingine ya kuja katika nyumba yako. Asante kwa siku ambazo zimepita, tumeona mkono wako katika maisha yetu. Umetulinda Bwana, umekuwa Mungu pamoja nasi, na Bwana wetu wa mbinguni umetupa fursa ingine ya kuja katika nyumba yako ili tukaweze Bwana kukuabudu. Twaomba upokee kwa uabuduo tunaokupea, sifa na sadaka zetu. Twaomba upokee hata Bwana wetu wa mbinguni dhabihu tunazokutolea za nafsi zetu na miili yetu na roho zetu Bwana. Na Bwana wetu wa mbinguni, jioni ya leo tena usituache. Bwana wetu wa mbinguni, usituzungumzie, utulishe, utupee kitu ambacho Bwana chaweza kututia nguvu imani yetu ili tuendelee na safari yetu ya kujitayarisha kwa ajili ya unyakuzi. Na kuomba Bwana utupe haja za mioyo yetu. Tunaishi wakati ambao Bwana ulisema ni wa hatari, na Bwana wetu wa mbinguni ulituona sisi tukiishi wakati huu. Tuomba neema yako itutoshe, nguvu zako za Roho Mtakatifu kutuongoza Bwana wetu wa mbinguni, kupigana vita iliyo nzuri, na Bwana wetu wa mbinguni ushindi utakapatikana kwako Bwana, tutafurahi wakati tutapojiona kwako. Tunakushukuru, tunaomba Bwana utusaidie siku ya leo tunapoenda kusoma neno lako Bwana. Tuomba usamehe dhambi na makosa yetu, chote ambacho chaweza kuzuia tubarikiwe, ama uwe pamoja nasi, ama uwe na ushirika na pamoja nasi, utuondolee Bwana, na ukaweze Mungu wetu wa mbinguni kutupa haja za mioyo yetu. Bariki Bwana walioko hapa kanisani, walioko njiani, harakishe nyao zao waje, na walio nyumbani wanaotazama mitandaoni, Bwana tuomba pia ukawabariki. Maombi yetu Bwana, ubariki usomaji na usikifu wa neno lako, katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. The Lord richly bless you.
Bwana abariki.
Are you happy to be in the house of the Lord?
Nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana.
I greet you in the name of our Lord Jesus Christ.
Na wasalimuni katika jina la Yesu Kristo.
And let us read the Bible in the book of Ephesians.
Tusome Biblia zetu katika kitabu cha Waefeso
We are going to read chapter 1,
3 mlango wa
verse 3 to 5, where the Bible says, Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ, according as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
The book of Galatians chapter 4 verse 4, we are going to read some 3-4 verses there, where the Bible says this: But when the fullness of time was come, God sent forth his Son, made of a woman, made under the law, to redeem them that were under the law, that we might receive the adoptions of sons. And because ye are sons, God hath sent forth his Spirit of his Son unto your hearts, crying, Abba, Father. Wherefore thou art no more servant, but a son. And if a son, then an heir of God through Christ.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu.
Amen. The Lord bless the reading of his word.
Bwana akabariki usomaji wa neno lake.
May you be seated.
Mweza kaa.
We are still talking about what is the Holy Ghost
Tungali tunaendelea kunena juu ya Roho Mtakatifu ni nani
and why he was given.
na kwa nini akapeanwa,
And we have seen
na tumepata
that the Holy Ghost was given
ya kwamba Roho Mtakatifu alitolewa
after Jesus Christ was glorified.
baada ya Yesu Kristo kutukuzwa.
That's what the Bible says in the book of John chapter 7
Hivyo ndivyo Biblia yasema kutoka kitabu cha Yohana mlango wa 7
and verse 37,
aya ya 37, ya kwamba Roho Mtakatifu
that the Holy Ghost was to be given after the glorification of the Lord Jesus Christ.
alikuwa apeanwa baada ya kutukuzwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
And we know that his glorification
Na tunajua ya kwamba kutukuzwa kwake
came after his resurrection
kulikuja baada ya ufufuo wake na kupaa kwake.
and his ascension. So, and we know that after that, the Holy Ghost was given.
Na baada ya hiyo Roho Mtakatifu akapeanwa siku ya Pentekoste, alikuja
On the day of Pentecost, he came. And he has not ceased to be in the world since then.
na hajakoma kuwa ulimwenguni tangu wakati huo.
He will be with us.
Atakuwa pamoja nasi, amekuwa nasi,
He has been with us. And not only he has been looking forward to be with us,
na si tu amekuwa akitazamia kuwa ndani yetu au pamoja nasi.
the Bible said he wants to be with us and in us.
Biblia yasema anataka kuwa pamoja nasi na pia ndani yetu.
And for our inspiration, we are still talking about your birth and your adoption.
Na kwa uisho wetu gali twanena juu ya kuzaliwa kwako na kufanywa mwana mwenye mamlaka.
Just to recap of what we said last Sunday,
Na kwa kuyarudia tu yale tuliyokuwa nayo Jumapili iliyopita,
according to the scriptures that we have read,
kulingana maandiko ambayo tumeyasoma, tulisema
we said that the reason why Paul said that God chose us before the foundation of the world,
ya kwamba sababu kwa nini Paulo alisema kwamba Mungu alituchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, ya kwamba tuwe watakatifu na bila lawama yoyote,
that we be holy and without any blame, and he predestinated us unto adoption,
na akatukusudia kufanywa wana wenye mamlaka,
unto children by Jesus Christ.
kwa kufanywa wana wenye mamlaka kwa Yesu Kristo.
He did that.
Alifanya hivyo, alitukusudia hiyo
He predestinated that. The Bible says before the foundation of the world.
kabla ya kuweka msingi wa ulimwengu.
He predestinated before the foundation of the world, before creation, before the creation of man, before the fall of man.
Alitukusudia kabla ya misingi ya ulimwengu, kabla ya uumbaji, kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu, kabla ya kuanguka kwa mwanadamu.
God, before the foundation of the world,
Mungu kabla ya msingi wa ulimwengu alitukusudia,
he predestinated us unto adoption of children by Jesus Christ.
akatukusudia kufanya wana wenye mamlaka kwa njia ya Yesu Kristo, akakuchagua uwe mtakatifu
He chose you to be holy without any blame.
bila lawama yoyote.
And we say the reason why God did that
Na tukasema kwa sababu gani Mungu alifanya hivyo?
is because he knew that the devil will come and interfere with the family of God in the beginning.
Ni kwa sababu alijua ya kwamba shetani atakuja na aingilie familia ya Mungu pale mwanzo.
First of all, he deceived them,
Ya kwanza akawadanganya,
and that deception brought forth sin.
na kupitia huo udanganyifu akaleta dhambi,
That sin brought forth death.
na kwa hiyo dhambi ikaingia mauti,
And many things happen in the lives of these people.
na mambo mengi yakatukia maishani mwa watu hawa.
We see the Bible say that these people,
Na tukaona Biblia ikisema kwamba watu hawa
that they were in the image and in the likeness of God.
kwamba walikuwa katika sura na mfano wa Mungu.
That means they were like God.
Inamaanisha walifanana na Mungu,
They were in the nature of God.
walikuwa katika maumbile ya Mungu.
And as we know, is that the nature of God is eternal.
Na kama tujuavyo ni kwamba asili ya Mungu ni ya kimilele,
And the nature of God is holy.
na Asili ya Mungu ni takatifu.
The nature of God is righteous.
Asili ya Mungu ni takatifu.
And the nature of God is perfect.
Na asili ya Mungu ni kamilifu.
And the nature of God was in them.
Na asili ya Mungu ilikuwa ndani yao.
In the message Oneness, the prophet said, the reason why they were one with God
Katika ujumbe umoja, nabii asema sababu kwa nini walikuwa kitu moja na Mungu
is because they had the divine nature in them.
ni kwa sababu walikuwa na ile asili ya kiungu ndani yao,
And that is what made them to be sons of God.
na ndio ikawafanya wakawa wana wa Mungu,
That is what made them to be amateur gods.
na ndio ikawafanya wawe miungu wadogo,
That is what made them to have power and authority of the spoken word.
na ikawawezesha kuwa na yale mamlaka na nguvu za neno lilo neno.
That is why the God gave them the domain of the earth to rule over it.
Na sababu hiyo Mungu akawapa utawala wa ulimwengu, wakaweza kuutawala.
That is why God told them to populate the earth.
Ndio maana Mungu akawapa uwezo wa kujaza dunia.
And because he could have done it himself,
Na kwa sababu yeye mwenyewe angefanya hivi, lakini aliwapa watoto wake kwa sababu alijua
but he gave it to his children because he knew in the condition he created them in,
katika ile hali aliwaumba wakiwa
they were able to populate the earth and fill the earth.
walikuwa na uwezo wa kujaza dunia na wajaze dunia.
And what do we see is that the devil brought deception,
Na tunaona nini? Ni kwamba shetani akaleta uongo ama udanganyifu ambao uliondoa ile hali waliokuwa nayo, wakapoteza ule uwana, wakapoteza uzima wa milele, wakapoteza ule uwezo, wakapoteza yale mamlaka, wakapoteza ile miliki yao,
which took away the condition they were in. They lost their sonship. They lost the eternal life. They lost their power. They lost their authority. They lost their dominion. They lost their mandate to fill the earth and replenish the earth.
wakapoteza lile jukumu lao la kujaza dunia.
Oh, praise the name of living God.
Neno la Bwana lisifiwe.
And we said that God knowing, you me 177 of 2, God knowing that there will be a fall
Na tukasema ya kwamba Mungu akijua ya kwamba kutakuwa na mwanguko
that will bring forth all these problems,
ambayo italeta shida hizi zote,
that will take away all the heritage that God had given them,
ambayo itawadolea yote ambayo Mungu alikuwa amewapa,
the way God had created them, and all the things that God had given them
jinsi Mungu aliwaumba na kila kitu Mungu alikuwa amewapa,
was taken away from them
iliondolewa kwao
because of their sins.
kwa sababu ya dhambi zao.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. And so that's the reason why we are saying that that's the reason why God had to take away, the reason why they lost the condition they were in.
Na ndio sababu tunasema, na hiyo ndio sababu wakapoteza ile hali walikuwa ndani yake, kwa sababu Mungu alijua ya kwamba wataanguka,
Because God knew that they would fall. And before they fell, God knew
na kabla ya waanguke Mungu alijua
that they would come short of the glory they were in.
watapungukiwa na ule utukufu walikuwa ndani yake,
They would come short of the image and the likeness of God.
watapungukiwa na ile sura na mfano wa Mungu.
God knew that before there was a fall.
Mungu alijua hayo kabla ya kuanguka.
And in the message, Christ the Mystery of God Revealed,
Na katika ujumbe wa siri ya Mungu iliyofunuliwa
the prophet say here, at predestinated there is the mystery.
ya kwamba pale kukusudiwa ndio kuna siri.
Before Christ or anything else was ever on earth,
Kabla ya Kristo ama kingine chochote kuwa duniani, ile siri yake kuu
his great mystery that he chose a bride knowing if would fall
ya kwamba alimchagua bi harusi akijua kwamba Hawa ataanguka.
from disbelieving the word,
Ataanguka kwa kutoliamini neno.
knowing that she would fall,
Akijua kwamba ataanguka,
but he would choose a bride that would not fall,
lakini angechagua bi harusi ambaye hangeweza kuanguka,
that would hold to that word
ambaye angeweza kulishikilia lile neno
regardless of what all the rest of the world had to say about it.
pasipo kujalisha wengine wote wa ulimwengu watasema kulihusu.
They would hold to the word.
Watashikilia kwa neno.
They are predestinated to stand there.
Wamekusudiwa kusimama pale.
They are predestinated to stand there.
Wamekusudiwa kusimama pale.
The adoption of children by Jesus Christ.
Kufanywa wana wenye mamlaka kwa njia ya Yesu Kristo.
Jesus predestinated the church to a great glorious stand.
Akalikusudia kanisa kwa ule utukufu, kwa ule msimamo wenye utukufu.
You see the secret?
Unaona hiyo siri?
What?
To restore fallen Eve,
Kumrejesha Hawa aliyeanguka,
as she was a free figure of the church.
kwa vile alikuwa ile sura ya kibere ya kanisa.
So you see, my brethren, what we are saying is,
Na unaona kile tunasema ni ya kwamba
you see, we are living in a day
tunaishi katika siku
where these sons of God that we are talking about,
ambao hawa wana wa Mungu tunasema juu yao,
when they are adopted,
wanapofanywa wana wenye mamlaka hawafai kuanguka.
they should not fall. Why?
Ni kwa nini?
Because they are already restored.
Kwa sababu tayari wamerejeshwa mahala pao.
To what?
Wamerejeshwa wapi?
To the condition Adam and Eve were before the fall.
Kwa ile hali Adamu na Hawa walikuwa kabla ya kuanguka.
You are born already fallen.
Ulizaliwa ukiwa tayari umeanguka.
You are born already in a fallen condition.
Umezaliwa katika hali ya kuanguka.
God knew, according to what we have read there,
Mungu alijua kulingana kile tumekisoma ya kwamba kutakuwa na kuanguka, na huku kuanguka kutaondoa
that there will be a fall. And this fall will take away the condition that Adam and Eve were.
ile hali Adamu na Hawa walikuwa ndani yake.
And in that condition before the fall,
Na katika ile hali kwa baada ya kuanguka, ni katika ile hali walipewa wakaweza kujaza dunia.
it is in that condition they were given to populate the earth. But we see they fell from that condition and they populated the earth in a fallen condition.
Lakini tunaona walianguka kutoka kwa ile hali na wakaweza kuzana ama kujaza dunia katika hali ya kuanguka.
And we are born in a fallen condition.
Na sisi wenyewe tumezaliwa katika hali ya kuanguka.
We are not born in the image of God.
Hatujazaliwa katika ile sura ya Mungu.
We are not born in the likeness of God.
Hatujazaliwa katika ule mfano wa Mungu.
The Bible, Paul said in the book of Romans chapter 3,
Paulo asema katika kitabu cha Warumi 3
that we are born all sinned,
ya kwamba tulizaliwa tukiwa wenye dhambi, tukipungukiwa na ule utukufu wa Mungu.
short of the glory of God. Because the Adam and Eve before the fall,
Kwa sababu Adamu na Hawa kabla ya kuanguka walikuwa katika ule utukufu wa Mungu, walikuwa katika sura ya Mungu, walikuwa katika mfano wa Mungu, walikuwa miungu wadogo, wangeuba, wangeongea neno, wangetawala ulimwengu, walikuwa na uwezo, walikuwa na mamlaka juu ya neno la Mungu.
they were in the glory of God. They were in the likeness of God. They were in the image of God. They were amateur God. They would create. They would speak the word. They could rule over the world. They had power. They had authority over the word of God. That was the glory of God in them.
Huo ndio ulikuwa utukufu wa Mungu ndani yao.
And when they fell, all that God had made them, all that God had made them to be,
Na walipoanguka, yote ambayo Mungu alikuwa amewafanya, yote ambayo Mungu aliwafanya wawe, wakaipoteza.
they lost it. Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
They lost all what God had created them to be.
Walipoteza chote ambacho Mungu alikuwa amewaumia.
Give me the message adoption. Give me the message adoption part 4 and give me paragraph 56, 76. The message adoption very quickly. I don't have time. And give me paragraph 76. Something just came up there. And you are there? The prophet said here, God said in Genesis 2, are you listening?
Mungu akasema katika Mwanzo 2, Mungu akasema
God said, we are trying to dig.
tunajaribu kushibua.
Why would Paul tell us that we were chosen
Kwa nini Paulo angetueleza ya kwamba sisi tulichaguliwa tuwe watakatifu bila lawama yoyote kabla ya misingi ya ulimwengu?
to be holy without any blame before the foundation of the world? Why would God, before there was a fall, before there was a creation of man,
Kwa nini Mungu kabla hakujakuwa na uumbaji wa mwanadamu,
why would God predestinate us to children by Jesus Christ?
kwa nini Yesu alitukusudia tuwe wana kwa Yesu Kristo, kwa njia ya Yesu Kristo?
Kwa njia ya Yesu Kristo. It's because we are seeing, it's because he knew there would be a fall.
Ni kwa sababu alijua kutakuwa na kuanguka,
Praise the name of God. And this fall will bring a problem to the children of God,
na kuanguka huku kutawaletea shida watoto wa Mungu, kuondoa
will take away the image and the likeness they were in,
ile sura na ule mfano walikuwa ndani yake,
which was in the image and the likeness of God,
ule ambao ulikuwa mfano na sura ya Mungu, ambao iliwafanya wana na binti wa Mungu.
which made them sons of God. So the prophet is saying here, God said in Genesis, are you not seeing it?
Kwa hivyo nabii anasema
Adoption is 60-0522, paragraph 76. Adoption has 3-4 parts. I want you to choose the fourth part, then give me paragraph 76, and there is somewhere there The prophet is talking about what they were in Genesis. The prophet said, God said in Genesis that they were gods.
Mungu anasema pale mwanzo ya kwamba walikuwa miungu.
Why?
Kwa nini?
Because they were in the image
Kwa sababu walikuwa katika sura na ule mfano wa Mungu.
and in likeness of God. Let us create man in our own image, in our likeness.
Acha tumuumbe mwanadamu katika sura yetu, katika mfano wetu.
That's why the prophet is saying in Genesis,
Ndio maana Paulo anasema pale mwanzo Mungu akasema
God said that they were gods.
kwamba walikuwa miungu
Because they had full domain over dominion of the world.
kwa sababu walikuwa na utawala wote juu ya miliki ya ulimwengu.
That's right.
Hiyo ni kweli.
He gave him dominion over all things.
Akawapa utawala juu ya kila kitu.
Now listen, he lost his godship.
Na sasa sikiza, akapoteza uungu wake,
He lost his sonship.
akapoteza ule uwana ama kuwa mwana,
Are you listening, brethren? He lost his godship.
akapoteza kuwa Mungu.
My brother, we lost an opportunity to be born here
Tulipoteza ile fursa kuzaliwa hapa
as gods of this earth.
kama miungu wa ulimwengu huu.
When you are supposed to be sitting down here,
Unapofaa ukiwa unaketi pale,
you are supposed to be living here knowing
unafaa kuwa unaishi hapa ukijua
that the reason why we are here
ya kwamba sababu gani tuko hapa
and what God is trying to do
na kile Mungu anajaribu kufanya maishani mwetu
in our life is to make us God of this earth.
ni kutufanya miungu wa ulimwengu huu,
Is to make us sons of God with the power and authority over this earth.
ni kutufanya wana wa Mungu ambao wana nguvu na uwezo juu ya ulimwengu huu.
You are supposed to know that already he has done his part
Unafaa kujua ya kwamba tayari amefanya sehemu yake
of paying the purchasing price
ya kulipa ile gharama ya manunuzi,
that we go back into that condition.
ya kwamba turudie ile hali.
You are supposed, if you are one of them that are ordained,
Unafaa kujua kama we ni mmoja wao wa wale ambao wamekusudia,
if you are one of them that were predestinated,
kama wewe ni mmoja wao waliokusudiwa,
you know, the nature
ile maumbile.
has its law. Every nature has its law.
Maumbile ina sheria yake, iko na sheria yake.
If you are predestinated to be a son of God, mwenye mamlaka, usiachange hiyo.
Kama umekusudiwa uwe mwana wa Mungu mwenye mamlaka, mwana wa Mungu mwenye mamlaka,
Even now when you are not yet,
hata wakati huu ambao bado hujafikia,
there's supposed to be a groaning in you.
kunafaa kuwe na kuungua ndani yako.
When you are seeing, you see the condition that you are in,
Unapojiona ile hali huko ndani yake,
there is supposed to be a groaning in you
kunafaa kuwa na kuungua ndani yako ambayo inashaukia,
that is thirsting, that is hungering to be in that condition.
ambayo inaona njaa kuwa katika ile hali.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Like that eaglet when he was in a chicken yard,
Kama yule kifaranga wa tai wakati alikuwa kwenye zizi la kuku ama nyumba ya kuku,
the prophet tells us that he had a problem
nabii anasema alikuwa na shida
living in the chicken yard
akiishi pale kwa katikati mwa kuku wengine na kuishi maisha ya kuku,
and living the life of chicken, so though he himself was not a chicken.
ilhali yeye mwenyewe hakuwa kuku.
He had a lot of problems.
Alikuwa na shida nyingi,
And the food, the life, the prophet said, was a problem.
kile chakula na maisha ya pale ilikuwa ni shida.
This eaglet was eating in the kitchen, in the chicken yard,
Huyu mwanataa alikuwa akikula kwenye bolea,
a food that was not for it.
chakula ambacho hakikuwa kinamfaa.
Praise the name of living God. And this eaglet was yearning,
Bwana asifiwe. Na huyu kifaranga alikuwa na shaukia, alikuwa na ulisa,
was asking, I am not created in this life, for this life. This is not my food.
sikuubiwa maisha haya, hiki sio chakula changu,
My digestion is not for this kind of food.
chakula changu sio aina hii.
When we have brothers and sisters who are already settled in this world,
Wakati tuna waduna wa dada ambao tayari wamerithika katika ulimwengu huu,
let me give you some scriptures, perhaps that will show the sense of what we are talking about. I am reading the book of Romans chapter, before I come back to that, I'm reading the book of Romans chapter 8, and I'm going to read verses 19 there. There is something that I want. You see, the Bible here say, the earnest expectation of creature waited for the manifestations of the sons of God. Kwa maana viumbe vyote.
kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi Kufunuliwa kwa mwana wa Mungu, wana wa Mungu.
For the creature was made subject to vanity,
Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatizo,
not willingly, but by the reason of him who had subjected the same in hope.
sio kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha
Katika utumaini.
katika tumaini.
That's right. Because the creature itself also shall be delivered from the bondage of corruption into a glorious liberty of the children of God.
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa ubatilifu hata wa uharibifu hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Wa uharibifu. For we know that the whole creation groaneth and travaileth in pain together until now.
Tunajua kwa maana tunajua ya kuwa viumbe vyote pia vyaungua pamoja navyo vina utukufu pamoja hata na sasa.
Now listen to verse 23. It's talking of you. It says, and not only they, but ourselves also, which have the first fruit of the Spirit, even we ourselves groan within ourselves, waiting for the adoption, to wait the redemption of our body.
Wala sio hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malibuko ya Roho, sisi pia tunaungua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu.
So, if you are one of them that were predestinated,
Kwa hivyo kama ni mmoja wao waliokusudiwa,
and when you see the kind of life that we are living,
na ukiangalia maisha tunayoyaishi
that we don't have power and authority, yet we are children of God, then you should ask yourself, what is the problem with me?
ya kwamba hatuna nguvu na mamlaka, na hata hivyo sisi tu watoto wa Mungu, na unafaa kujiuliza shida yangu ni gani?
Because heaven and earth shall pass away, but not the word of God.
Kwa sababu mbingu na nchi zitapita, lakini sio neno la Mungu.
The word of God must be fulfilled.
Neno la Mungu lazima litimie.
Isaiah said that the word of God does not go to the mouth, out of the mouth of God in vain.
Isaia akasema ya kwamba neno la Mungu halitoki kinywani cha Bwana bure,
Must fulfill the purpose of why it was spoken.
lazima litimize kusudi lake.
And if God said there will be a manifestation of sons of God
Na kama Mungu akisema kutakuwa na madhihirisho ya wana wa Mungu ambao watakuwa wamefanywa wana wenye mamlaka,
that will be adopted, and those sons are making even the creature, the whole creation groan,
na hawa wana hata wanafanya maumbile ya ugue,
waiting for the manifestation of these sons.
wakigoja madhihirisho ya wana hawa,
Because the creation is groaning to be delivered also.
kwa sababu maumbile yatatazamia pia kukombolewa.
And the Bible is saying the fall of man subjected this creation into bondage.
Na Biblia inasema ya kwamba kuanguka kwa mwanadamu walitiisha maumbile haya katika utumwa.
But when this man will be adopted again,
Lakini wakati huyu mwanadamu atafanywa mwana mwenye mamlaka tena, wakati madhihirisho ya wana wa Mungu watadhihirishwa,
when the manifestation of sons of God will come, the Bible is saying even the animal will be delivered back.
Biblia yasema hata wanyama nao watakombolewa.
Praise the name of living God. And even us, we are groaning, waiting for the manifestation, waiting for the adoption of sons of God.
Bwana asifiwe. Na sisi pia twaungua tukingoja yale madhihirisho, tukingoja kufanywa wana wenye mamlaka, kufanywa wana wenye mamlaka.
What do you feel when you see a sickness
Unasikia nini ukiona magonjwa ikiondoa maisha duniani?
taking a life over this earth? What do you see a casket of a loved one?
Na unapoona jeneza la mpendwa unafikiria nini?
What do you feel when you see something happening wrong?
Ukiona kitu kinafanya kinafanyika kimakosa.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
When you see the condition that we are in,
Ukiangalia ile hali tuliyo ndani yake,
when you see we have a world with a government that is not working all over the world,
ukiangalia tukiona jinsi tuna serikali ambazo hazifanyi kazi duniani kote,
when you see that we have people who are gluttonous and they cannot be able to feel their lust,
na tukiona watu ambao wamejawa na ulafi ambao hawezi kuridhishwa, hawawezi kutosheka, hawawezi kutosheka na mashamba, hawawezi kutosheka na pesa,
and they cannot have enough, cannot have enough of land, cannot have enough of money, cannot have enough of houses, give them gold and silver, they cannot have enough.
hawawezi kutosheka na manyumba. Wape dhahabu na fedha, hawawezi kutosheka.
What do you feel yourself?
Unahisi nini we mwenyewe?
You know, myself, I feel I go back to where I came from.
Mimi mwenyewe nahisi nirudi mahali nikotoka.
Myself, I feel I thirst to go back to the economy of the kingdom of God.
Mimi mwenyewe Lazima nirudie ule uchumi wa ufalme wa Mungu.
Myself, I feel I want to go back there where I'll never be sick, where I'll never have pain, where I'll never suffer, where I'll never be in an economy that is not working.
Mimi mwenyewe nahisi nataka nirudi pale mahali sitakuwa mgonjwa, mahali sitakuwa na uchungu, mahali sitaumia, sitakuwa katika uchumi ambao hauendelei.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
When I see somebody that is sick, I feel something in my soul like trying to trigger, something that is trying to trigger.
Nikiona mtu mgonjwa, ninahisi jambo ndani ya nafsi yangu la kitu ambacho kinajaribu kukoroga.
Can you speak a healing?
Je, wanaweza kuongea uponyaji?
When I meet somebody walking town, a cripple or a lame, I feel bad in my soul.
Nikiona mtu akitembea kule jijini, kiwete ama mlemavu, ninasikia kuungua ndani yangu.
When you pass them, like when they are begging and you pass them,
Wakati wanaobaoba na unawapita, kwangu mimi naenda nikifikiria
to me I go thinking, there is something very wrong with me.
kuna kitu kosa na mimi, kwa sababu huyu mtu ananigoja mimi ni nene uponyaji wake.
Because that person is waiting for me to speak his healing. Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
How many times did Peter pass that gate man, that cripple there in the gate, in the beautiful gate?
Ni mara ngapi Peter alipitia kwa lile lango kwenye yule mtu alikuwa akiomba,
And he was following Jesus 3.5 years.
na akamfuata Yesu miaka 3.5, na yeye ndiye
And he is the one that is going to bring the healing of this man.
atakayeleta uponyaji wa huyu jamaa.
How many times they had gone to worship in that temple?
Ni mara ngapi waliingia kuabudu katika lile hekalu, lakini hawangeweza kumsaidia yule mtu,
But he could not help that man. And Jesus also could not heal that man.
na Yesu pia hangeweza kumponya yule jamaa.
Why?
Ni kwa nini?
Because according to the program of God,
Kwa sababu kulingana na mpango wa Mungu anajua
he knew it is Peter who is supposed to lead to deliver this man.
ni Petro anafaa kumkomboa mtu huyu.
Perhaps he would leave that man there.
Pengine angemwasha yule mtu pale,
We don't know whether they had gone to that temple, but we are just thinking about it.
hatujui, lakini tuwafikiria tu.
But according to the program of God, the Bible says that man had stayed there for 40 years.
Lakini kulingana na mpango wa Mungu, Biblia yasema yule jamaa alikaa pale kwa miaka 40, miaka 40.
Since he was born. 40 years. And this man was there for 3.5 years.
Na huyu mtu alikuwa pale kwa miaka 3.5.
But when he went in the upper chamber and he was born again, filled with the Holy Ghost, and he was made a son of God with the power and authority.
Lakini alipoenda katika chumba cha juu na akazaliwa mara ya pili, akajazwa na Mtakatifu na akafanywa mwana akiwa na nguvu na mamlaka.
Praise the name of living God. I tell you, he never needed money.
Bwana asifiwe. Na tukwambie, hakuhitaji fedha, hakuhitaji dhahabu, hakuhitaji dhahabu.
He never needed silver, never needed gold. He told
Alimwambia, akamwambia huyu jamaa,
this man, such as I have, I give it unto you.
kile ninacho ndicho nitakupatia.
In the name of our Lord Jesus Christ, wake up and walk.
Katika jina la Yesu Kristo, amka na ukatembee.
And he had gone there perhaps several times.
Na alikuwa ameenda pale mara kadhaa.
How many people are suffering?
Ni watu wangapi wanaumia?
And you are the one who is supposed to be a help unto them.
Na wewe ndio unafaa kuwa msaada wao.
How many Peters are walking down here?
Ni Petro wangapi wanaotembea huku?
And they are lost. There is a lot of people who are crippled and lame.
Na kuna watu ambao ni wamelemaa na viwete, wanaugua
They groaning, groaning, waiting for the Peter of this day
wakigoja Petro siku ya leo akakamilishwa, akafanywa mwana mamlaka, akapewa ubatizo wa Mtakatifu, azaliwe mara ya pili, amfanywe mwana wa Mungu akiwa na imani, akiwa na nguvu, akiwa na mamlaka.
to be perfected, to be adopted, to be given the baptism of the Holy Spirit, to be born again, to be made a son of God with the faith, with the power, with authority. How many Naomis are dying in the church?
Ni wanaume wangapi wanakufa kanisani
And they are waiting a Peter of today to raise them from the dead.
na wanagoja Petro siku ya leo awafufue kutoka mautini?
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
How many people here that are tormented by demons, demons of sorcery and witchcraft,
Ni watu wangapi hapa ya kwamba wanateswa na mashetani, mateso, mapepo ya uchawi,
and they are waiting for a Paul who can speak their deliverance?
na wanamgoja Paulo ambaye anaweza kuongea ukombozi wao.
Praise the name of living God. How many young men that are dying and they are waiting for a Paul who is preaching the word of God, who is preaching the word of God, Son of God, adopted.
Ni vijana wangapi wanaokufa na wanagoja zile nguvu, ambaye anahubiri neno la Mungu, mwana wa Mungu aliyefanywa mwana mwenye mamlaka.
Does not matter that this man fell from the roof and he died last night.
Haijalishi ya kwamba huyu jamaa alianguka kutoka na akafa jana, lakini asubuhi tunataka tuwe na Paulo ambaye amefanywa mwana, ambaye ako katika ufalme wa Mungu,
But in the morning, we want to have a Paul who is adopted, who is the kingdom of God, who can speak life who can speak life after death.
ambaye anaweza kuongea uhai baada ya mauti.
Wake up in the name of Jesus Christ.
Amka ndani ya katika jina la Yesu Kristo.
How many people are we going to bury?
Ni watu wangapi tutawazika?
How many people are going to suffer in our midst?
Ni watu wangapi watateseka miongoni mwetu?
How many people are groaning?
Ni watu wangapi wanaungua?
The creation is groaning.
Maumbile yanaungua, wanakugoja wewe na mimi ufanywe mwana mwenye mamlaka, wana wa Mungu waliodhihirishwa.
They are waiting for you and I to be adopted for manifested sons of God. Oh, praise the name of living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Amen.
And Jesus has come.
Na Yesu kwa ajili ya sababu hiyo.
for that purpose. That is what we have read in the book of Galatians.
Ndio tumesoma katika kitabu cha Wagalatia
Praise the name of living God. That the reason why he came
ya kwamba sababu gani alikuja? Alikuja
so that he can be able to restore us back into that adoption.
ili akaweza kuturejesha katika.
To redeem, he said here, but in the fullness of time, when the fullness of time was come, God sent forth his son, made of a woman under the law, to redeem them that were under the law, that they might receive the adoption of sons. And you see, brethren, this is the time we are supposed to receive the adoption of sons.
Huu ndio wakati tunafaa kupokea kufanywa wana wenye mamlaka.
This is the time we are supposed to speak
Huu ndio wakati tunafaa kunena neno la Mungu.
the word of God. Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
And over all circumstance.
Na katika hali zote,
Does not matter what is happening.
haijalishi nini kinafanyika,
Does not matter what has gone wrong.
haijalishi nini kimeharibika, lakini uko katika hali ya kunena uhuru, ya kunena uhuru, kunena ushindi, kunena baraka za Mungu, kunena baraka za ahadi za Mungu zikaonekane, kwa sababu tumepewa
But you are in a condition to speak liberty, to speak freedom, to speak victory, to speak blessings of God, to speak the promises of God into existence, because we have been given to receive the adoption of sons.
kupokea kufanya wana.
The Bible has said that God was to send his own son
Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa mtume mwanawe katika utimilifu wa wakati ili aje atatukoboe.
in the fullness of time to come and redeem us back. Give me that quote that we were reading. Oh, praise the name of living God. Hallelujah. Do you love him?
Je, mwampenda?
Oh, hallelujah. See, the prophet here is saying that he had given them, they lost their godship,
Wakapoteza uungu wao,
and he lost his sonship.
na akapoteza ule uwana, kuwa mwana,
He lost his domain,
akapoteza miliki yake,
and Satan took it over.
na shetani akaitoa.
But brother, we are waiting for the manifestation of sons of God
Lakini ndugu, tunangoja madhihirisho ya wana wa Mungu ambao watarejea na wakaweza kuitoa tena.
who will come back and take it over again. Waiting for the fullness of time.
Tukigoja utimilifu wakati.
When the pyramid get up on the top,
Wakati piramidi itapika pembeni,
when the full sons of God
wakati wana watimilifu wa Mungu
will be manifested, when the power of God will walk out
watadhihirishwa, wakati nguvu za Mungu itatokelezea
and will take every power that Satan got away from him.
na itashukua kila nguvu ama kila uwezo ambao shetani alishukua kutoka kwake.
Praise the name of living God. This is the time, my brother.
Huu ndio wakati, ndugu yangu.
You see, we cannot be always coming here to read the scriptures and go home.
Unaona, hatuwezi kuja hapa kila wakati kusoma maandiko na kwenda nyumbani.
These scriptures must have a meaning and must have time
Haya maandiko lazima yawe na maana na lazima yawe na wakati wa kutimia.
to be fulfilled. And the biggest problem and the worst thing that can happen to us
Na shida kubwa yetu na jambo baya linaweza kufanyika kwetu
is to live in the time of some certain scriptures to be fulfilled
ni kuishi katika wakati maandiko fulani yanafaa kutimia
and we are not conscious of it.
na tufahamu.
Like in the days when God went to deliver the children of Israel from Egypt,
Kama siku wakati Mungu alienda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri,
because according to his word,
kwa sababu kulingana na neno lake
which he has talked to Abraham
ambaye alikuwa amemnenea Ibrahimu na Isaka na Yakobo,
and to Isaac and Jacob, is that God was to restore these people to their land.
ni kwamba Mungu alikuwa warejeshe katika nchi yao.
That land was given to their forefathers.
Hiyo nchi walipewa baba zao,
And God has spoke about how they got to a strange land
na Mungu alikuwa amenena jinsi wataenda katika nchi ya ugeni kwa miaka 400.
for 400 years. It was the word of God. It was the word of God.
Ni neno la Mungu,
And God said he would restore them back.
na Mungu akasema atawarejesha, igali ilikuwa neno la Mungu.
It was still the word of God. And so when the 400 years came to it,
Wakati ile miaka 400 iliisha,
you see, God is not a man that he can forget about his word.
Mungu sio mwanadamu anaweza sahau neno lake.
No. You know, we can talk about many things and we can forget.
Tunaweza nena mengi na tusahau, lakini sio hivyo kwa Mungu.
But it is not God. God's word from Genesis to Revelation
Neno la Mungu kutoka mwanzo mpaka Ufunuo
move and goes according to his timeline.
linaenda na kutembea kulingana na majira yake,
Praise the Lord, because season and time belong to God.
kwa sababu majira na wakati ni za Mungu.
And when time comes
Na wakati unapofikia
for a specific scripture to be fulfilled,
kwa andiko moja kutimia,
the only thing a believer can do to be on the safe side
jambo tu la muamini kufanya awe salama
is to align yourself with that scriptures,
ni kujiweka pamoja na lile andiko, kujilainisha na yale maandiko,
kujilainisha na hayo maandiko, and cope your life to cope together with those scriptures,
na maisha yako yalingane na yale maandiko, kwa sababu kama hauwezi kufanya hivyo,
because if you cannot do that, then you will be taken by God as an unbeliever.
basi Mungu atachukua wewe kuwa asiyeamini,
And you'll have a problem with God because what you are doing with your unbelief, with you not taking the God at his word,
na utakuwa na shida na Mungu, kwa sababu kile unachokifanya na kutoamini kwako, kwa wewe kutoshukua neno la kutomshukua Mungu kutoka kwa neno lake,
what you are doing is just to make the word of God of none effect.
kile unafanya ni kufanya neno la Mungu likose maana.
Yani, I'm telling you, brethren, like there was a time Jesus went to the temple and he took the scroll.
Nawaambia hivi, kama kulikuwa na wakati Yesu akaenda hekaluni na akachukua kile kikunjo, Biblia inasema hivi,
The Bible said that. And he read the scripture in the book of Isaiah.
na akasoma maandiko kwenye kitabu cha Isaya.
Praise the name of living God. And he told them, those scriptures that I have read have already been fulfilled before your own eyes.
Bwana asifiwe. Na akawaambia yale maandiko, hayo maandiko nimeyasoma tayari yametimizwa mbele ya macho yenu.
They said, no.
Wakasema hapana,
Nobody can fulfill those scriptures unless it is Messiah.
hakuna awezaye kutimiza yale maandiko ila tu ni Mesia.
And he was the one.
Na alikuwa ni yeye, hawangeweza kufahamu,
They could not know about it. They could not actually accept him
hawangeweza kumkubali.
and now prepare themselves
Na sasa wajiweke tayari
for the purpose of the coming of the Messiah.
kwa ajili ya kusudi la kuja kwa Mesia.
And mind you, there was a messenger who was already done his ministry
Na ujue kulikuwa na mjumbe ambaye tayari alikuwa amefanya huduma yake ya kuwaandaa, ya kuwaweka tayari mioyo yao
to prepare them, to prepare their hearts to receive the coming of the Messiah.
ili wampokee Mesia.
But when he came, they were not ready to receive him.
Lakini alipokuja hawakuwa tayari kumpokea.
Why?
Kwa nini?
Because in the time of preparation,
Kwa sababu wakati wa maandalizi walikuwa na shughuli zingine,
they had other things to do. But them that were aligned themselves with the message of John, John the Baptist, them that come together with the message of John the Baptist,
lakini wale walijilainisha na ujumbe wa Yohana, wale ambao walipatana na ujumbe wa Yohana Mbatizaji, wakati alipokuja wakasema,
when he came, they said, I have now seen the salvation of the Jews.
sasa nimeona wokovu wa Wayahudi,
I have now seen the salvation of Israel.
sasa nimeona wokovu wa Israeli, sasa nimemuona Mesia,
I have now seen the Messiah. I have now seen the redemption of Israel.
sasa nimeona ukombozi wa Israeli.
Why?
Kwa nini?
Because their life were coping together with the message of the hour.
Kwa sababu maisha yao yalipatana na ujumbe wakati.
God sent Moses to prepare the church
Mungu akamtuma Musa, akatayarisha kanisa kwa ajili ya kurejea katika nchi.
for going back to the land. But because they could not believe it,
Lakini kwa sababu hawangeweza kuamini, wakakataa ile ahadi,
they rejected the promise. They rejected the work of deliverance.
wakakataa ile kazi ya ukombozi.
You think they are rejecting through unbelief would keep God's word?
Basi unafikiria kwamba kukataa kwao kupitia kutoamini kungefanya neno la Mungu, kungeweza kusimamisha neno la Mungu?
Would stop the word of God? God is fulfilling what he said in the word,
Mungu anatimiza alichokisema katika neno, ya kwamba atawarudisha katika nchi yao.
that he will restore them back to their land. It was his word.
Ilikuwa ni neno lao.
No devil, no power, no angel, no unbelief, no sin, nothing in heaven, in the air, on earth, beneath the earth, that can keep that word.
Hakuna shetani, hakuna nguvu, hakuna malaika, hakuna kutoamini, hakuna dhambi, hakuna chochote kule mbinguni ama hewani ama duniani, chini ya nchi, ambacho kinaweza fanya lile neno.
No man, no man, no Dathan, no Korah, nobody.
Hakuna mwanadamu, hakuna Dathan, hakuna Kora, hakuna yeyote.
And now God is in his program
Na sasa Mungu ako katika mpango wake wa kutimiza neno lake, wa kuwarejesha katika ile nchi kulingana na kile ambacho amekisema.
of fulfilling his word, taking them back to the land according to what he had said. And now there is a people here standing in between God and his word.
Na sasa kuna kikundi cha watu hapa wakisimama kati ya Mungu na neno lake.
They are the people to be used
Ni ndio wa kutumiwa, wanahusika katika mpango huu, katika mpango huu, katika hii sehemu la maandiko, katika hii sehemu ya neno la Mungu.
They are involved in this program, in this plan, in this portion of the scripture, in this portion of the word of God. God had allotted that he is going to fulfill that word
Mungu alikuwa amepanga ya kwamba atatimiza hilo neno na watu hawa milioni 2, na sasa hawako tayari kutembea pamoja na neno, hawako tayari kuenda pamoja na ujumbe.
with these 2 million people. And now they are not ready to move together with the word. They are not ready to cope together with the message. Then God had to destroy them.
Basi Mungu ilimbidi awaharibu.
And that is why we are told as the New Testament church that, my brother, my sister, let us not do the same thing that they did.
Na ndio maana tunaambiwa kana kanisa la Agano Jipya ya kwamba ndugu na dada, acha tusirudie kile ambacho walifanya.
That is what we are told by Paul in the book of Hebrews.
Hivyo tunaambiwa na Paulo kitabu cha Waebrania
That though the word was preached to them, the word was opened to them, the revelation came to them, the plan of God was made known to them.
ya kwamba hata kama neno lilihubiriwa kwao, neno lilifunguliwa kwao, ufunuo ulikuja kwao, mpango wa Mungu walijulishwa.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
But they rejected God.
Lakini wakamkataa Mungu, walikataa lile neno,
They rejected the word. They never wanted to move. It's like you are doing, God is saying, it is at this juncture of time
hawakutaka kama kutembea. Mungu anasema ni kwa katika wakati huu tunafaa kuwa na wana wa Mungu ambao tayari wamepewa mamlaka.
we are supposed to have sons of God who are already adopted. Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
And you are involved in that scripture.
Na unahusika katika yale maandiko, unahusika katika ule mpango.
You are involved in this program. This portion of scriptures, you and I, this sister, that brother, this sister, that brother is involved.
Kijisehemu hiki cha maandiko, wewe na mimi, huyu dada, ule ndugu, ule dada, ule ndugu amehusishwa.
But you yourself, though the word of God is saying that we were chosen, that we were elected, that we were predestinated, for at this scripture of this day, you are not ready to move together with the word.
Lakini wewe mwenyewe hata kama neno la Mungu nasema ya kwamba tulichaguliwa, ya kwamba tuliteuliwa, ya kwamba tulikusudiwa kibele, kwa andiko la siku ya leo hauko tayari
You are not ready to see the position of the position to the scripture,
kutembea pamoja na hilo neno, hauko tayari kuona maandiko, kuona sehemu yako katika maandiko ya siku ya leo,
your position in the scripture of the day. Because if they would have seen the position of the day
kwa sababu wangeliona sehemu yao katika maandiko ya ile siku, katika yale maandiko ya ile siku, katika ule mpango wa siku ile,
in the scripture of that day, in the program of that day, they were just to move with God.
walikuwa tu watembee na Mungu.
The pillar of fire is moving.
Mwali wa moto unatembea, watembee na ule mwali wa moto.
They move with it. The cloud of God is moving.
Wingu la Mungu linatembea, watembee na lile wingu.
They move with it. God is saying, we are closing Jordan.
Mungu anasema tunavuka Yordani, waseme amina.
They say amen. God say, we are closing the Red Sea.
Mungu anasema tunavuka bahari la Shamu, waseme amina.
They say amen. Because they are just following.
Kwa sababu wanafuata tu, yao ni kuamini, yao ni kuchukua Mungu kwa imani
They are just to believe. They are just to take God at faith. Praise the name of the living God without trying to figure it out.
bila kuiwazia.
Because he who says so, he is ready to perform what he said.
Kwa sababu alisema hivyo, ako tayari kufanya kile alichokisema.
He is taking the church of Israel.
Anapeleka kanisa la Israeli, anakoboa watu hawa,
He is delivering these people. And they are going to go to a journey where there will be enemies.
na wataenda safari mahali kutakuwa na adui ambao wanajua watu hawa
Who knows these people are going to take over certain land.
watachukua nchi fulani, na wako tayari
And they are not ready to see their brethren. You see, there are nations, Gentile nations,
walikuwa mataifa mataifa kutoka Misri kwenda nchi ya Kanani,
from Egypt to go to the Canaan land. They were to pass through these Gentile nations.
walikuwa wapitie katika mataifa, watu wa mataifa, katikati ya watu wa mataifa.
It's like you want to go and fight America.
Ni kama ukitaka kwenda kupigana Marekani,
The allies of America,
marafiki wa Marekani
immediately they have a whip that you are trying to go and attack their allies.
mara tu wasikie fununu ya kwamba unaenda kuvamia marafiki zao,
Even they have put things in order.
wameweka kila kitu katika mpango, wana muungano wa zile nchi
They have a coalition of those countries. That's right. That if we hear, if we get any plan
ili tukisikia mpango wetu,
of people who are planning to attack us and destroy our nation,
watu wanapanga kuharibu nchi yetu, umoja wetu,
our unity is to fight that common, is that enemy will be a common enemy to us all.
huyo adui atakuwa adui ya kila mmoja wetu.
Praise the name of living God. France will be involved, Great Britain will be involved, Germany will be involved.
Ufaransa itahusika, Marekani itahusika, Ujerumani itahusika.
All those countries that are friends and allies of America,
Nchi hizi zote ambazo ni marafiki wa Marekani,
or where these people, they have their own interest,
ama mahali watu hawa wana haja,
Why are they fighting for Ukraine?
Kwa nini wanapigania Ukraine?
Because Russia has interest over there.
Kwa sababu Urusi ina haja pale.
All other countries that are defending Ukraine, they have interest there.
Kila nchi ambayo inalinda ile Ukraine ina haja pale.
Praise the name of God. So it's just a battle of interest.
Kwa hivyo ni vita vya haja.
Ni haja. Wako na haja na kitu. Kuna kitu Marekani inauzanga hapo. Kuna kitu Marekani inataka kutoa hapo. Praise the name of God. Why would America want to destroy? Anaitwa Traore. Anaitwa nani huyo? Why would America want to kill that man?
Kwa nini Marekani watake kumuua huyu jamaa?
It's because they know if this man is going to set an example in Africa
Ni kwa sababu anajua kama huyu jamaa atakuwa na mfano wa Afrika,
that we can do without the West and we can do without America.
ya kwamba tunaweza kujiendeleza bila Marekani ama magharibi, nchi za magharibi.
Praise the name of God. We can do without European Union. We can do without these people.
Tunaweza simama bila miungano ya watu hao.
Why would they kill Gaddafi?
Kwa nini walimuua Gaddafi? Colonel?
It's because they knew if this man continue with his plan
Ni kwa sababu alijua mtu huyu akiendelea na mipango yake
and bring Africa together,
na alete Afrika pamoja,
United Africa States, United Africa what?
umoja wa mataifa ya Afrika,
Wanted to bring what? United States of Africa.
umoja wa mataifa ya Afrika, na wawe na pesa zao,
And they have their own money. And they will never use a dollar.
na hawatatumia dola, hawatatumia euro, hauda pauni, wakifanya biashara zao,
They will never use euro. They will never use pound to do their business. And they can sell among themselves.
na wanaweza uza miongoni mwao,
And they suck blood from Africa to live.
na wananyonya damu ya Waafrika wakaishi.
And now this man is coming with a plan to cut all this blood they are sucking
Na sasa huyu anakuja na mpango kukatiza hii damu yote wananyonya
through economic power.
kupitia uwezo wa kiuchumi.
They had to kill that man.
Lazima wangemuua.
That man was killed by Obama administration.
Huyu jamaa aliuawa na utawala wa Obama.
Praise the name of the living God. And now this man, he come, he said Burkina has enough resources
Na sasa huyu jamaa anakuja anasema Burkina Faso ina uwezo wa kutosha, rasilimali za kutosha,
in rasilimali zao that they can sell,
waweza uza, wajenge barabara zao, mahospitali, manyumba, wapeleke watoto wote shuleni bila watoto wazazi kulipa karo, kujenga maleli.
build their roads, hospitals, houses, take all the children to school without no school fees from any parent, build railways. And when they see this man buying even a motorcycle for the common man,
Na wakiona mtu huyu akimnunulia pikipiki mwananchi wa kawaida
and he take gold that France has been harvesting all this time.
na kuchukua dhahabu ambayo Ufaransa imekuwa
Anyway, forget about it. It's a game of interest.
ni mchezo wa haja.
Now, what is your interest this time?
Sasa haja yako ni gani wakati huu?
God called you a time like this
Mungu alikuita wakati kama huu
so that you can be able
ili ukaweza kutumiwa na Mungu, kutumiza maandiko yake
to be used by God to fulfill his scriptures, which he has said,
ambayo alisema wakati kama huu
in a time like this, he predestinated the people to be adopted as sons of God.
aliwakusudia watu wakaweza kufanywa wana wenye mamlaka,
Are people that are supposed to be holy,
watu wanaofaa kuwa watakatifu, wenye haki, bila lawama yote, bila alama yoyote ama kunyanzi.
to be righteous, without any blame, without a spot or a wrinkle. It is this day we are supposed to have a people like that.
Ni siku ya leo tunafaa kuwa na watu wa aina hiyo.
So when you see yourself dirty and filthy
Kwa hivyo unapojiona ukiwa mchafu,
with sins and iniquities, then you must look at the word.
ukiwa na dhambi na maovu, lazima basi utazame neno, ujione ukiwa safi pale, ujione ukiwa hauna hatia lawama pale.
See yourself clean there. See yourself pure there. You must see yourself holy here.
Lazima ujione hapa ukiwa mtakatifu, lazima ujione ukiwa mkamilifu hapa.
You must see yourself perfect here. You must see a portion of scripture here talking about you.
Lazima uone sehemu ya maandiko hapa ikinena juu yako.
And then in you, you start to groan.
Na sasa basi ndani yako uanze kuungua kama walivyokuwa kule Misri.
As they were in Egypt, they knew that God had said he will deliver them.
Walijua ya kwamba Mungu alikuwa amesema atawakomboa, Na ndani yao wakaanza kuungua,
And in them, in them, they started groaning for deliverance.
wakichaukia ukombozi.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Especially in the house where Moses was born.
Hasa katika ile nyumba alipozaliwa Musa.
The reason why they would see this is a boy, that peculiar boy,
Sababu gani wangeona huyu ni mtoto wa kipekee?
is because it was ordained by God.
Ni kwa sababu alikusudiwa na Mungu.
This is the couple that will bring forth the deliverer.
Hawa ni watu ambao watamzaa.
And immediately Moses was born, they say, this is not among us the one that are going to die.
Na mara tu Musa alipozaliwa wakasema huyu hatauawa kama wengine.
This is not the one that is going to be fed to the crocodile.
Hatalishwa mamba.
When they saw Moses, they saw a deliverer.
Walipomuona Musa walimuona mkombozi.
Why?
Kwa nini?
Why would the other parents, when their children were born, they could not fight to go and hide them?
Kwa nini wazazi wengine wakati watoto wao walizaliwa hawangeweza kupigania kwenda kuwafisha?
They could not, even if they tried, they could not be successful completely to hide their children
Hata kama walijaribu hawangefanikiwa. Wakaweza kufisha watoto wao kutoka kwa Firauni ama wa Misri.
from Pharaoh and from Egyptians. But this mother of Moses and the father and their sister and their daughter, they did all they can.
Lakini huyu mama wa Musa na baba na binti wao walifanya yote wawezayo.
They even took the child to the waters that were infested by those crocodiles.
Waliwampeleka ule mtoto ndani ya yale maji ambayo alijaa mamba, na wakaamini huyu mtoto atakuwa salama.
And they believed this child will be saved. There must be something in you that is steering your heart.
Lazima kuwe na kitu ndani yako ambayo inakoroga moyo wako.
If you are involved in a portion of scriptures of God, there is something that's supposed to be steering your heart.
Kama unahusika katika maandiko, lazima kuwe na kitu kinakoroga moyo wako.
There must be a groaning.
Lazima kuwe na kuugua.
There must be a waiting.
Lazima kuwa na kuamka.
There must be a thirsting.
Lazima kuwe na kiu.
There must be a hungering.
Lazima kuwe na njaa.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
There was a time I would go and attend some burial of a young child.
Kwani kuna wakati ningehudhuria mazishi ya mtoto mdogo, na nilikuwa tu kijana wa miaka 21, nikahudhuria mazishi ya mtoto
And I was just a young boy, 21 years. I attended some burial of a child who had crawled to a latrine or to a toilet.
ambaye alikuwa ameanguka kwenye choo la shimo na akafa pale.
That's right. And died there. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
And he's a child of the village. We knew the mother.
Na ni mtoto wa kijiji, tulimjua mamake.
The mother was our teacher.
Mamake alikuwa mwalimu wetu, na mtoto wake
And her child just crawled from the house
alitembea tu kwa mikono kutoka kwa nyumba na akaenda chooni.
and went to the toilet. This toilet of do. You know, they are called latrine because in our local language we call them do. And then we will be given permission to attend the burial of that child.
Na tukapewa ruhusa tuhudhurie mazishi ya mtoto huyo,
And the mother was there crying.
na mama alikuwa pale akilia
And the family crying.
na familia ikilia,
All other children, they were crying.
watoto wengine wote walikuwa wakilia, shule yote ilikuwa ikilia.
The whole school was crying. I cried also.
Pia mimi nililia, na kulikuwa kitu ndani yangu ambaye ilinieleza kwa nini usiende pale na useme mtoto huyu hatazikwa.
And there was something in me that was telling me, why can't you go there and say, this child is not going to be buried? And I had a problem.
Na nilikuwa na shida.
Even when they lowered the casket, I cried very much, saying now they are burying that child.
Hata waliposhusha lile jeneza nililia sana, nikiona sasa wanazika yule mtoto.
And now it is many years since that child was buried.
Na ni miaka mingi tangu, ni miaka mingi sasa,
More than 37 years. That's right. Praise the name of God. And I am still here.
na ni gari hapa, na kitu bado kigali kinanisumbua.
And something is still disturbing me. There is something that steers my heart.
Kuna kitu ambacho kinashoshea moyo wangu.
When I go to the hospital and see people crying, see people groaning, but even today, there are things that I try and they don't come to pass.
Nikienda hospitalini nikiona watu wakilia, nikiona watu wakiungua, hata siku ya leo kuna mambo ninajaribu na hayatimii.
There is a madman in our village,
Kuna mtu mwenye kichaa jijini kule kijijini kwetu,
a young man that I love.
kijana ambaye nampenda,
Before he got mad,
kabla apate ule ugonjwa angekuja nyumbani mwangu,
he would come to my house. I would give him some small jobs in my place.
ningempa kazi kidogo dogo kule afanye, na angeweza kufanya,
And he would do them. He was a very good, good worker.
na alikuwa mfanyikazi mzuri.
I loved him. If I gave him something, I had planted some 500 trees in my portion of land.
Nilimpenda. Nikimpa kitu, nilikuwa nimepanda miti 500 kule shambani.
And I told you, young man, I don't live here.
Nikamwambia yule kijana, siishi hapa,
But I cannot come from Nairobi to come here and water this water, to these trees.
Lakini siwezi kutoka kule kote nikuje ninyunyizie hii miti.
And I want you to be coming here once a week.
Na ningetaka uwe ukija hapa mara moja kwa juma.
We have water here.
Tuna maji, tuna kizima,
We have a borehole here. Fetch water there.
uchote maji pale, uhakikishe
Make sure these 500 trees we have planted with you,
miti hii yote tumepanda na wewe
they are there. They are not going to go dry.
haitakauka.
And I want to tell you, out of those 500 trees,
Nataka nikwambie, kutoka kwa ile miti yote 500 siku ya leo
today, we did only lost 300. Tulipoteza, we lost 300.
tulipoteza,
And we lost when they got sick.
na tulipoteza hiyo miti wakati alikuwa mgonjwa.
The other 200, they are there home.
Ingine 200 igali uko nyumbani.
Praise the name of the living God. When you see those trees there, it is that man.
Ukiona hiyo miti pale ni yule kijana.
Two times I prayed for him.
Mara mbili nimemwombea,
But he go back to get mad and he go back to the hospital.
lakini anarudi hospitali.
I feel very bad because there is something that is telling me, praise the name of the living God, that when the prophet would go to the hospital,
Na hizi vibaya kwa sababu kuna kitu kinachoniambia. Bwana asifiwe. Ya kwamba nabii angeenda hospitalini
praise the name of the living God, and he would meet some of them there,
na tungekutana wengine baadhi yao pale,
and he would speak even to them that he knew,
na angewaongelesha wale ambao anawajua, na angewaongelesha kama yule msichana mdogo alikuwa hospitalini, na akamwambia yule msichana, wewe sasa uko nilikuwa najua babako.
and he would speak to them like a young girl was in the hospital. And he told that girl, why are you here? I used to know your father. And this girl would tell the prophet, oh, you know the prophet of God.
Na huyu msichana angeambia nabii, wewe unajua nabii wa Mungu, nimelelewa na wazazi wa Kristo, lakini nikapotoka,
I was brought up by a Christian parents, but I went astray. I started drinking, abusing drugs,
nikaanza kunywa pombe, kutumia madawa, nikaharibu maisha yangu, nikawa na kishaa.
destroyed my life, got mad. That is why I'm here.
Ndio maana niko hapa.
And the prophet would tell her, if you believe God, you'll walk home and you will walk home well.
Na nabii angemwambia, ukimwamini Mungu utaenda nyumbani ukiwa umepona.
Praise the name of God. And he could not believe.
Na hangeweza kuamini.
And later, when the prophet was living there,
Na wakati nabii alikuwa akiondoka pale,
that girl was well and went back home.
yule msichana alikuwa amepona na akaenda nyumbani.
And went back to go and get married.
Na akaenda na akaolewa.
So we have a same God.
Sasa tuna Mungu yule yule.
The same God.
Mungu yule yule.
When your loved one has a tumor,
Wakati mpendwa wenu ana uvimbe, unaweza kunena neno la Mungu.
you can speak the word of God. Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
When you go and pay a hospital bill
Ukienda na ulipe
of your wife, of your child, of your loved one, and that money you would have used it with something else.
deni ya hospitali ya kijana msichana wako, ya mpendwa wako, na hiyo pesa ungetumia na kitu kingine.
What do you feel? How do you feel in your heart? To me, I feel a loss, a great loss.
Unahisi nini moyoni mwako? Kwangu mimi ni hasara.
Praise the name of the living God. I don't believe that the money God has given us to enjoy, we should take it to the hospital.
Siamini kwamba pesa ambayo Mungu ametupa tufurahie, hatufai kwenda kupeleka hospitalini.
Nevertheless, when we get sick, we go to the hospital.
Lakini hata hivyo tukiwa wagonjwa tunaenda hospitalini.
Praise the name of the living God. But we have a God who can heal us.
Lakini tuna Mungu ambaye anaweza kutuponya.
And before you speak healing of the other person,
Na kabla ongee uponyaji wa mtu mwingine, lazima wewe mwenyewe uponye kwanza.
you must be healed yourself. You must be healed of your body.
Lazima uponywe mwili wako, uponywe roho yako, uponywe nafsi yako, uponywe imani yako.
Be healed of your spirit. Be healed of your soul. Be healed of your faith. We are talking of a day when all these things, they are here in the scriptures.
Tunaongea juu ya siku wakati mambo haya yote yako katika maandiko
And they are supposed to be fulfilled.
na yanafaa kutimizwa.
Praise the name of living God. Let us read something in 130. In 3, 130. In 3, 130. I sometimes feel very bad.
Wakati mwingine nahisi vibaya.
In the message, the church, Smyrna Church Age,
Katika ujumbe wa kanisa la Smyrna,
130 of 3. The prophet say here, now comes our triumphal capstone
nabii anasema, na sasa linakuja jiwe la pembeni la ushindi
on the baptism with the Holy Ghost.
juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Galatians 4,
Wagalatia
4 to 7, which we have read.
4:1-7.
The prophet is trying to explain this scripture that we have read.
Nabii anajaribu kuelezea haya maandiko tumeyasoma,
That we have come
ya kwamba tumekuja
To our triumphal capstone
Kaya kwenye lile jiwe la pembeni la ushindi, ama kile kifuniko cha pembeni cha ushindi ya Roho Mtakatifu.
on the Holy Ghost. Galatians 4, verse 4 to 7.
Wagalatia 4 aya kwa ya 4 mpaka ya 7.
But when the fullness of time was come,
Lakini wakati utimilifu wa wakati uliwadia,
God sent forth his son.
Mungu akamtuma mwanawe.
Are you there in 3? Give me 130. Or give me the message, Smyrnaean Church Age, and look for this triumphal capstone. You got it, Agnes? Okay. So, the prophet is saying here that God sent forth his son, made of a woman, made under the law, to redeem that that were under the law, that we might receive the adoption of sons. And because he has sons, God hath sent the Spirit of his Son unto you, your hearts, crying, Abba, Father, where thou art no more servant, but a son. And if you are son, an heir of God through Christ. There it is. You see, the prophet is trying to tell us
Nabii anajaribu kutueleza
that we are living in a time
ya kwamba tunaishi katika wakati
that the triumph of the church is supposed to come out of the scriptures that God spoke in the book of Galatians chapter 4.
ya kwamba ushindi wa kanisa utatokana na yale maandiko Mungu alinena katika Wagalatia 4.
He is telling us we are living when these scriptures are supposed to be fulfilled.
Anatueleza ya kwamba tunaishi katika siku ya maandiko haya kutimia.
Our time has come.
Wakati wetu umewadia.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
For this scripture that we have learned to be fulfilled before our eyes, not only before our eyes, in our lives.
Kwa haya maandiko tumeyasoma yakaweza kutimia mbele ya macho yetu, sio tu mbele ya macho yetu, bali ndani ya maisha yetu.
We are involved in these scriptures.
Tunahusishwa kwenye maandiko haya.
These scriptures, God cannot fulfill them without you and without me.
Maandiko haya Mungu hayawezi kuyatimiza bila wewe na bila mimi.
So you must feel that you are part and parcel of the scriptures.
Kwa hivyo lazima ujihisi ya kwamba wewe ni sehemu ya maandiko haya.
And you must ask yourself. You must ask yourself.
Na lazima ujiulize. Lazima ujiulize.
It's like a game.
Ni kama ni mchezo.
And you are part of this game.
Na wewe ni mmoja wa mchezo huu.
We are in one team.
Tuko kwenye timu moja.
And our goal
Na lengo letu ni kushinda mchezo huu.
is to win this game. But you yourself, though you are my teammate,
Lakini we mwenyewe, hata kama we ni wa timu yetu,
you are not ready to play your part.
hauko tayari kucheza sehemu yako.
And that means we cannot win this game with you.
Na hiyo inamaanisha hatuwezi kushinda mchezo huu tukiwa na wewe.
Even in natural, they take those people who can, they see the way they pray.
Hata kikawaida
Like in football.
wanachagua watu ambao kama mchezo wa mpira wa miguu, mara tu mchezo unapoanza,
Immediately the game starts, the coach, they are looking everybody whether they are praying according to the plan of the game.
mkufunzi anaangalia wale ambao wanacheza kulingana na mpango wa ule mchezo,
And he is able to see any player who is not praying according to the rule of the game.
na anaangalia kila mchezaji ambao hachezi kulingana na mpango,
And he has been given permission to call that player
na amepewa ruhusa amuite ule mchezaji kutoka uwanjani
from the field and actually replace that player.
akaweza kubadilishwa na mwingine.
That is why God was telling Moses,
Ndio maana Mungu akamwambia Musa,
I can destroy all these people and give you another nation and give you another other prayers
naweza haribu watu hawa na nikupe taifa lingine na nikupe wachezaji wengine
who are going to make this prayer a victorious prayer until we have a people that are going to be settled in the land.
ambao watafanya mchezo huu uwe mchezo wenye ushindi, mpaka tuwe na watu ambao watafika kwa ile nchi.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
Because they never wanted to pray according to the game, to the law of the game.
Kwa sababu hawakuwa tayari kucheza kulingana na mpango.
And the prophet said, if you cannot pray according to the law of the game, rule of the game,
Na nabii anasema kama hauko tayari kucheza kulingana na sheria za mchezo,
then you must be disqualified.
lazima basi uondolewe.
Lazima uondolewe. And that is why 2 million people were done away by God.
Na ndio sababu watu milioni 2 waliondolewa na Mungu, na watu wawili ambao walikuwa tayari kucheza mchezo kulingana na
And the two people who are ready to play the game by its rule were able to reach to the promised land.
waliweza kufika nchi ya ahadi.
Caleb and Joshua, they played the game by the rule of God, by the word of God.
Joshua na Caleb walicheza mchezo kulingana na sheria za mchezo.
When God said, I give you the land, God take it.
Wakati Mungu alisema nimewapa ile nchi, endeni mkaitwae, ni nchi iliyojaa maji na maziwa na asali, na Na wakaenda kule na wakapeleleza ile nchi
It is a land full of milk and honey. And they went there. and spied the land and found the land to be so.
na wakapata ile nchi kweli ni hivi, ni kulingana neno.
It was according to the word. They said, we are more than to take this land.
Wakasema tuko tayari, tuko na uwezo wa kuchukua ile nchi.
Let us go and possess the land now.
Asha, twende sasa hivi tumiliki ile nchi.
Not tomorrow. But he said now.
Akasema sasa hivi.
When other people, 10 people, they say that they cannot be able to play the game by its law.
Watu 10 wakasema hawawezi kucheza ule mchezo na sheria zake.
There are giants there.
Kuna majitu kule, kuna kuta kule.
There are walls there. These people, they could not see those walls. They could not see those giants.
Watu hawa hawangeweza kuona wale majitu wala zile kuta.
Praise the Lord. They were seeing the word.
Walikuwa wakiona neno, walikuwa wakiona sheria ya neno.
They were seeing the law of the word. The law of the word said, these people, they are food to our faith.
Sheria ya neno ilisema hawa watu ni chakula chetu, ni chakula cha imani yetu.
Praise the Lord God. We are going to win over them.
Tutawashinda,
We are going to possess those cities.
tutamiliki zile nchi, ile miji, tutamiliki yale mashamba, yale mashamba ya mizabibu, ile miti ya matunda, ile mito yote imejaa kule.
We are going to possess those lands, those vineyards, all those fig trees, all those rivers that are there. Please, here we are dying because of we don't have water.
Hapa tunakufa kwa sababu hatuna maji, lakini kule kuna mito mingi inayotiririka katika ile nchi.
But there are many rivers that are flowing in that land. Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
And my brother, my sister, you must have that desire.
Na ndugu yangu, dada yangu, lazima uwe na ile tamaa, lazima uwe na ile hiari ya kama iliyokuwa na Yoshua na Caleb ya ujumbe wa siku yao.
You must have that willing that Joshua and Caleb had of the message of their day. You must be groaning.
Lazima uwe unaugua kitu fulani, lazima kikoroga imani yako.
Something must stir your faith. We are more than able.
Tuko zaidi ya kuweza.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
So you must have something that is telling you, it is time for my adoption.
Lazima uwe na kitu kinachokueleza ni wakati wa mimi kufanywa mwana, ni wakati wangu wa kufanywa mwana wa Mungu aliye na nguvu na mamlaka ya neno la Mungu.
It is time for me to be made the son of God with the power and with authority of the word of God. Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
I can speak the word of God over any manner of sickness, over all circumstances.
Naweza kuongea neno la Mungu juu ya magonjwa ya hali yoyote, juu ya hali yoyote.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
I can speak all things. I can believe all things.
Naweza kunena mambo yote, naweza kuamini yote, ninaweza kuamini kila baraka, naweza kuamini kila ahadi, kwa sababu Mungu alisema hivyo, na ahadi za Mungu haziwezi kushindwa na shetani, na ahadi za Mungu zinadumu milele, na Mungu ako pale afanye neno lake likaweza kufanywa halisi.
I can believe every blessing. I can believe every promise. Because God says so. And the promises of God cannot be defeated by the devil. And the promises of God endure forever. And God is there to make his word materialize into reality. If God be with you to make you that the word of God must come true,
Kama Mungu ako nawe akufanye kwamba neno la Mungu litatimia kwako, basi waogopa nini?
then what are you fearing? What sons of Anak are you fearing?
Unaogopa wagani wa Anaki?
What walled city are you talking about?
Ni kuta gani ambazo unaogopa?
What disease are you talking about?
Ni magonjwa gani unasema?
What debts are you talking about?
Ni madeni gani unasema?
What lack are you talking about?
Ni kukosa gani unasema?
What poverty are you talking about?
Ni umaskini gani unasema?
What is this hard thing are you talking about?
Ni kitu gani unasema?
What is that problem are you talking about?
Ni shida gani ambayo unaelezea?
What is that problem of the family are you talking about?
Ni hiyo shida gani ya kifamilia?
What is that husband are you telling or talking about?
Ni bwana gani unasema?
What is that wife are you talking about?
Ni mke gani ambayo unasema?
What about your son are you talking about?
Na je, ni mwana gani unasema?
What about your daughter are you talking about?
Na je, ni msichana gani unasema?
What about your church are you talking about?
Na je, ni kanisa gani?
What about your pastor are you talking about?
Na je, ni mchungaji gani unasema?
I want to tell you, we are here to speak the word of God into existence.
Nataka nikwambie, tuko hapa kuongea neno la Mungu likaweza kufanyika.
It is our time to be adopted as son of God with power and authority of the spoken word.
Ni wakati wetu kufanya wana wenye mamlaka, wana wa Mungu walio na nguvu na mamlaka ya neno la Mungu lilo neno.
The Lord richly bless you.
Bwana awabariki.
Let us be on our feet. Dear Heavenly Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we come before your throne, knowing, Lord Jesus Christ, the time for these scriptures to be fulfilled is here. And Father, we are praying that you help us, Lord Jesus Christ, and forgive all our unbelief. Because our unbelief has been a stumbling block, has been a hindrance unto us, oh Father, keeping us, Lord Jesus Christ, away from this manifestation of the word of God of the day that we are living. And Father, we don't want to be like the children of Israel in the desert, when they, Lord Jesus Christ, could not move any longer with the word. They could not move forward with the word. The pillar of fire was there to lead them. The cloud was there to lead them. Day and night they had something to lead them. God was there during the day. God was there during the night to lead them, Lord Jesus Christ, to enter to the land and possess that land. And Father, we know The Lord Jesus Christ, we also have a land. We have a land to possess, and that land is called the Holy Ghost. That land is called Christ. That land is called the mystical body of Jesus Christ. And every brother and every sister who was ordained to be a son of God has a portion of inheritance, has a position of inheritance in Christ, in that land of the Holy Ghost, in the body of Jesus Christ. And Father, we know that the devil is trying all he can to keep the church in the desert of the message, in the Kadesh Barnea of this message, that we die here, that we don't enter to the promised land. But Lord Jesus Christ, we are saying, like Joshua and Caleb, we are more than conquerors. We are going to be adopted unto sons of God with power and authority, because God says so. It is not us who say so. It is our God whose word cannot be defeated. Heaven and earth shall pass away, but the word which spoke about our adoption will never pass away. It must be manifested into reality. We are the people. We have the word. We have God. The power of the Holy Ghost is here to make these things happen. Father, we pray that you are going to help every brother and every sister to feel in their heart that they are part and parcel of this word to come to reality. That we are going to surrender ourselves. We are going to yield ourselves. We are going to give ourselves in the hands of the Holy Ghost to do whatever he wants to do with us, to use us, that the word of God must come into reality. Help us to have faith, a faith that is enough, Lord, to unlock all the promises and all the blessings of God of this hour that we are living. Help us, oh dear Jesus. Help us, Lord Jesus Christ. May you steer the faith that is in our heart. May you deliver us, Lord, from all the hindrance and all the stumbling blocks, Lord Jesus Christ, that the devil has put in our lives, oh Father, to keep us, Lord Jesus Christ, from not moving with the word of God and with the Spirit of God closer to the promised land, oh Father. As we go home, Lord, we want to go home thinking about it. And we want to go home thinking about our position in Christ. We want to go home thinking about adoption. We want to go home thinking, Lord Jesus Christ, the plans that you have upon our lives, oh Father. And we pray that you are going to help every brother and every sister to align himself with your program, to align himself with the word, and the Lord Jesus Christ, your will and the purpose of our call. It's our humble prayer that you bless the church and bless our online listeners. And Lord Jesus Christ, as we come here on Sunday, may you keep us and be with us. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray and we believe. And the church say, Amen. God richly bless you.